Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ametengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Matumizi ya Ardhi Dr. Stephen Justice Nindi. Taarifa ya Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. John Kijazi iliyotolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu imeeleza kuwa Mheshimiwa Rais Magufuli ametengua uteuzi huo kuanzia leo tarehe 17 Januari 2021 na kwamba nafasi hiyo itajazwa hapo baadaye. Wakati huo huo, Rais Dr. John Pombe Magufuli amewasili mjini Bukoba mkoani Kagera ambapo kesho anatarajiwa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa chuo cha VETA na kuzindua shule ya sekondari Ihungo ambayo imejengwa upya baada ya kuathiriwa na tetemeko la ardhi Septemba 2016. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Akiwa safarini, Mheshimiwa Rais Magufuli aliwasalimu wananchi wa Muleba na Kemondo na kuwahimiza kuzitumia mvua zinazoonyesha hivi sasa kwa kulima mazao mbalimbali vikiwemo viazi, ndizi, mahindi na uwele ili kuuza katika nchi nyingine ambazo hivi sasa zinashindwa kufanya shughuli za uzalishaji kutokana na changamoto ya virusi vya korona.
Nimeona nipite hapa leo niwasalimu na kuwashukuru kwa kura zenu nyingi mlizonipa mimi, kura nyingi mlizompa mheshimiwa mbunge na kura nyingi mlizowapa waheshimiwa madiwani. Niko pamoja na ninyi. Mungu awabariki sana. Lakini ninachowaomba ndugu zangu wa Muleba na Watanzania kwa ujumla, sasa hivi mvua zinanyesha, zinanyesha sana, maji yanamwagika, na mvua zinaponyesha maana yake ni baraka kwetu. Yako maeneo ambapo mvua hazinyeshi leo, sisi mvua zinanyesha, lakini wakati mvua hizi zinanyesha tuzitumie kulima. Najua mnapenda ndizi, tupande migomba mingi, tupande mahindi, tulime viazi, tulime uwele, ili kule sehemu zingine wanakohangaika sasa hivi na magonjwa ya korona, wamejifungia ndani, mazao yetu yatakapokomaa tuwauzie, tutengeneze pesa. Mna barabara nzuri hapa ya lami, hata ukilima matikiti maji yatasafirishwa, yatakwenda mpaka Ulaya. Ukilima mahindi yatachukuliwa, yataenda mpaka mahali popote. Niwaombe ndugu zangu wa Muleba na ndugu zangu wa Tanzania, kwa bahati nzuri sasa mvua zinanyesha kila mahali, tuzitumie mvua hizi kwa kujenga uchumi wa taifa letu.
Mheshimiwa Rais amebainisha kuwa katika kuhakikisha nchi inasonga mbele zaidi kiuchumi, inatarajiwa kusaini mkataba mkubwa wa mabilioni ya fedha unaohusu madini ya nickel yaliyopo Kabanga wilayani Ngara utakaokuwa na tija kwa taifa. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Rais Magufuli amewahakikishia wananchi wa Muleba kuwa barabara ya Kanyambogo Nshamba yenye urefu wa kilomita 5 inajengwa kwa kiwango cha lami, na ameagiza barabara ya Muleba Rubya yenye urefu wa kilomita 19 ambayo imejengwa kwa kiwango cha lami iitwe barabara ya Mjungi kwa lengo la kutambua mchango mkubwa wa marehemu mhandisi Leopold Mjungu ambaye wakati wa uhai wake alisanifu na kusimamia ujenzi wa barabara nyingi hapa nchini.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, said up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Like it.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.